Now, a section of leaders from Narok County, led by Narok North Member of Parliament Moitalel Ole Kenta, have vowed to block plans to allocate part of Mau Forest Trust land to some people. The leaders, who included Narok ODM gubernatorial aspirant Musuni Ole Tiampati, regretted that the county government had removed a caveat would spark unrest in the area. They observed that the rights of the local Maa community would be infringed upon if other people were settled on the land. The leaders were warmly received at a rally in Olpusimoru ward.
Kama serikali yenyewe inajua ni mtu amefanya mbaya, ameenda akachukua title bandia, na unataka kuondoa hiyo caveat ndio upe hiyo title, hiyo ni serikali ya aina gani? Na Wamasai wamesema siku ile atasikia hiyo caveat imeondolewa, wataingia hiyo msituni, kotini iamue ni nani mwenyewe na nani sio mwenyewe.